Maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu hayaogopi chochote, hayatishiki na chochote. Petro alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa waoga. Alimkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Alikuwa hajajazwa Roho Mtakatifu. Ukisoma sura ya pili ya Matendo ya Mitume, baada ya kujazwa Roho Mtakatifu ndiye aliyenyanyuka anawaambia watu, jamani, hawa watu hawajalewa, hii ni saa 3 asubuhi, lakini ile ahadi iliyotabiriwa kwenye Yoeli ya kwamba itakuwa siku za mwisho nitaimimina roho yangu juu ya wote wenye mwili imetimia juu yao. Wamejazwa Roho Mtakatifu, hawajalewa. Biblia inasema alihubiri wanaume 3,000 wakaokoka kwa siku hii. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyekuwa anasema Yesu mimi simjui kabisa, simjui kabisa, alimkana mara hizi. Nisikilize, mtu akijaa Roho Mtakatifu ndio ana uwezo wa kujiaminisha, liwalo na liwe, lolote likija na litokee, niko tayari kwa lolote. Waoga wote ni kwa sababu ndani huwa kunakuwa hakuna nguvu. Bwana asifiwe. Wanaogopa na nitauawa, nitakufa. Hapana, sitaweza, sitaweza. Lakini aliyejaa Roho Mtakatifu, nikwambie hivi, haogopi chochote, haogopi lolote, yuko tayari kupambana, yuko tayari kupigana. Alafu hana mashaka na Mungu aliye naye, ana uhakika ya kwamba atampigania, ana uhakika ya kwamba atamshindia, ana uhakika hata